OSTV kwa ajili yako.
Hapa OS Tv Tanzania tukupa kipande cha GL7. Hapa tuko na mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja kusindikiza uzinduzi wa EP ya Damy Duro, Dami kutoka Mtwara Gas City. Na hapa niko na Matrix, msanii wa hip hop bila shaka, au sio? Matrix, mambo vipi?
Fresh sana.
Matrix, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja kusindikiza uzinduzi wa EP ya Damy Duro. Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wasanii ambao ni chipukizi lakini umeanza kuonekana kwa namna moja au nyingine?
Kwanza kila kitu anapanga Mungu, alafu kuhusiana na mimi kuwepo hapa, licha tu ya kuwa Damy Duro ni mwanangu sana, pia naheshimu kazi zake. Mimi ni moja kati ya watu ambao mashabiki wake naweza nikasema. Kwa hiyo hata nilipopokea simu yake kwamba unahitajika uwepo kwenye show, haikuwepo kitu kigumu sana, niliona tu ni kawaida, afu mimi mwenyewe nikafurahia uwepo wangu hapa. So
Weka Matrix, kwa mujibu wa taarifa zako au zako kwamba wewe nyumbani ni Lindi ama sio?
ya, mimi kwa kifupi naweza nikasema ni Kusini boy, kwa maana Lindi na Mtwara kote kumoja. Mimi nimezaliwa mkoa wa Mtwara, nimekulia sana Lindi. Kwa hiyo watu wengi wa Lindi wanajua kwamba mimi nimezaliwa Lindi, ila ni mtu wa Mtwara.
Okay, kwa hiyo katika show ya leo ulitoka Lindi kuja Mtwara
Yeah, nimetoka Lindi nimekuja.
kwa ajili ya uzinduzi wa EP ya Damy Duro.
Yeah.
Tukiacha uzinduzi wa Damy Duro, tumeona kwamba Damy Duro leo ndio amekuwa topic kubwa ya leo.
Yeah.
Mkiwa pamoja kwamba nyinyi wote ni wasanii wa kizazi kipya, mnainuana ama mnasindikizana katika mziki. Wewe unashauri nini kwa wasanii wa kusini ambao ni wasanii wa kizazi kipya, kwa sababu tunaona hii ni stage moja hapa Damy Duro. Unashauri nini kwa wasanii wachanga wa kusini?
Mimi nashauri, unajua hivi ni vitu ambavyo vya kujifunza, ila kuna watu wengine watashindwa kujifunza kwa sababu wamefanya Damy Duro. So I make sense. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kujifunza. Mimi mwenyewe toka nafikia, mimi naweza nikasema kama Dami labda sijajua hata nikikompare kati yangu mimi na Dami mkubwa nani, naweza nikakosa jibu, lakini mimi sijafanya kitu kama hiki. Na maana kitu kama hiki naweza nikampa nyota 5.
Naam, okay, tuje kwa mipango yako binafsi wewe kama Matrix.
Yeah. Yeah.
Unaimba mziki wa hip hop, mziki ambao una competition kubwa sana, mziki ambao bado tunaona kwamba Young Lunya na Country Boy na baadhi wengine ndio wanasema kwamba okay, we take the hip hop to the next level, kwa sababu tunaona kama hip hop ni mziki ambao hauvuki.
Yeah.
Tunazungumzia wasanii wakubwa tu ambao wanataka kuivusha hip hop, kwa mfano kina Roma na wasanii wengine ndio wamefika kuivusha hip hop kwenda nchi za watu. Wewe kama Matrix sasa, wewe zungumzaje hip hop yako kutoka Lindi na Mtwara kwenda sehemu zingine?
Unapozungumzia Lindi na Mtwara kwa midondoko ya hip hop kwa kipindi hiki, huwezi ukaacha kunitaja mimi. Kwa hiyo ukishataja Lindi na Mtwara tu ukanitaja mimi, hii inaonyesha ni ukuaji gani ambao ninaupambania kila siku. Ushanielewa? Sasa hivi kama mimi si deal sana na Lindi na Mtwara, naona tayari nishashika. Sasa hivi naangalia mikoa mingine, japokuwa na huko nako nishashika. Mimi nimeshafanya kazi na watu wa Kongo, nimeshafanya kazi na watu wa Kenya, nimeshaandika album kibao tu watu wa Kenya. Kwa hiyo naona ukuaji ule, na hii yote ni kwa sababu movement zangu zilianzia chini zikafikia kati, naziona zinakuwa. Yeah.
Okay, ni kitu gani sasa ambao unaahidi watazamaji wa Os TV Tanzania ambao watakutazama, watataka kusikiza wewe kama Matrix Kusini Boy, unaahidi nini juu ya hip hop na mziki wako kwa ujumla?
Vya kuahidi ni vingi, ila mwisho wa siku vitendo ndo vitaongea. Raia wangu mimi wanajua kabisa nipo na timu yangu ya watu 29 sasa hivi tupo chini, so tuna plani nyingi, tunategemea kuachia sauti mbili kamili. Nadhani hiyo watu wengi sana wapo tension kwa ajili ya kusubiria hiyo kitu. Ilitoka sauti moja kamili, sasa hivi nataka tutoe sauti mbili kamili. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho na wa promise mashabiki zangu wasubirie.
Kwa kuna ngoma inakuja.
Yeah, kuna ngoma inakuja.
Asante sana Matrix, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Yeah.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.